Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Morocco ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya FUS Rabat, ambapo mchezo huo ni wa ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa upande mwingine ni mchezo ambao umeweza kuwavutia watu wengi kwa sababu ukiangalia tunakwenda kuutazama kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao walipita katika mikono ya timu ya Tanzania, yani Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Cleatus Chama ambaye alitoka Simba na kujiunga na kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat, huku mchezaji mwingine ni Tuisila Kisinda Turbo Master ambaye alitoka katika klabu ya soka Yanga. Katika mchezo huo wa RS Berkane dhidi ya FUS Rabat, kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kimefanikiwa kuondoka na alama tatu, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya nchini Morocco unaofahamika kwa jina la Botola, ukiwa ni raundi ya 11. Katika mchezo huo kikosi cha FAR Rabat kiliweza kusaka alama tatu katika kipindi cha kwanza, lakini kikashindwa kupata bao. Lakini katika kipindi cha pili, baada ya jitihada kali kufanywa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda kukimbia Turbo Master dakika ya 56, akaweza kumzawadia pasi ya goli Yusufa Zagut na kuisaidia klabu ya soka ya RS Berkane kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FUS Rabat. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat kikosi cha timu ya soka ya Rabat kimekosa umakini, ndio maana kikaweza kupoteza mbele ya mafundi RS Berkane. Lakini katika mchezo huo mchezaji Cleatus Chama the Triple C Mwamba Lusaka hakuweza kuwepo sehemu ya kikosi hiko kwa sababu ukiangalia alichelewa kurejea kambini, alikuwa katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Zambia. Lakini kwa upande wa Tuisila Kisinda aliweza kuwa sehemu ya kikosi hicho, na ukiangalia kocha Florent Ibenge anampa nafasi kubwa sana ya kucheza mchezaji Tuisila Kisinda, na ameweza kusaidia siku ya leo klabu ya soka ya RS Berkane kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha FUS Rabat. Mara baada ya kikosi cha RS Berkane kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha FUS Rabat, kwa sasa wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Morocco almaarufu kwa jina la Botola 1, ambapo mpaka sasa wamecheza michezo 11, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo 7, wana alama 19. Lakini kwa upande wa mchezaji Cleatus Chama hatumiki sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na sasa anataka kuuzwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tayari wakala wake ameonekana akiwa na viongozi wa Simba Sports Club. Ndio maana tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu yupo kule, lakini hapati nafasi ya kucheza sana ndani ya kikosi cha RS Berkane. Ndio hivyo, siku ya leo RS Berkane wameweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 na Tuisila Kisinda ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Bwana, hebu dondosha maoni yako, kati ya Kisinda na Chama nani arejee katika ligi kuu ya Tanzania? Dondosha maoni hapo katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.